Darling,
Yes.
tuje kwako sasa.
Yes, my darling.
Kuna kitu ulishawahi kufanya, kuna kitu ambacho ulishawahi kukifanya ukasema ukajuta kwamba sitamani hii kitu irudie kwenye maisha yangu?
My darling, nataka nikupe hiyo siri.
Of course. Natamani kuna binti huenda akawa anakuangalia leo na anatamani kujifunza.
My darling, nilivyokuwa na your age, na ndio maana nimeingia nikakuuliza age yako na sitakuaibisha, sitaitaja.
Au sitaje.
Ah, sitaji my darling, nimeishikilia. Nilivyokuwa na your age, nilikuwa niko kwenye pressure kubwa sana ya kuolewa.
Ya kuolewa.
Yani sana, yani nilikuwa najiona nimechelewa sana.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nina force, yani ile unakutana na watu wanakwambia wewe vipi, kuna ile peer pressure, when are you gonna get married, when are you gonna have a child?
Aha. Oh. Okay.
So nilivyofikisha 29 if not 28, nikapata mtu, my darling, mtu matata sana my darling, ametokea Ulaya, amazing kabisa.
Amazing kabisa.
So pasipo, kwa sababu ya peer pressure ya watu, ubuyu wa kiroho ndio huyo hapo.
Aha. Leo tunapata ubuyu wa kiroho.
So pasipo kuelewa pressure, nini, ile pressure ya watu na vitu kama hivyo, nikajikuta nimeengajiwa bwana, proper engagement, and I was excited.
Ah.
Lakini my darling, mimi nimekamatana na life ya spirit nikiwa mdogo sana.
Okay.
Kwa hiyo kuna sauti za rohoni nilikuwa nazisikia kabisa, yani Roho Mtakatifu ananiambia mwanangu, hapa sio.
Ndio.
Lakini na mimi nikajifanya namjua sana Mungu. Nikamwambia Mungu, sikiliza nikwambie. Yani tukakaa na baba yangu wa mbinguni tukadiscuss, yani nikamwambia baba, sikiliza, kwani okay, si umesema tusizini and whatever, mimi ninakupromise baba yangu, mimi sizini na huyu mtu, I'm not gonna do it anything mpaka ndoa, na hata kama sio yeye, kwa sababu nitakuwa nimejitoa na sifanyi naye chochote, wewe ni Mungu unayeweza kugeuza milima na mabonde.
Discuss kwanza. Na
Nikawa namuelezea Mungu, hata kama huyu hafai, Mungu wewe unaweza ukabadilisha, kwa ni jambo gani gumu la kukushinda? Namrudishia maneno, yani namrudishia maneno yake mwenyewe Mungu.
ukambadilisha tu akawa somebody.
Darling, nikapigwa stop. Mungu akaniambia Lilian, no. So sasa yani sio tu engage, sasa ninapigwa, Mungu ananijibu issue ya stop.
Na hapo tayari ushakuwa engaged. Yeah.
Nimeshatolewa mahari, nimeshafanyiwa kitchen party. So mimi nikamwambia Mungu, hii stop Mungu kwa kweli haiwezekani. Haiwezekani bwana, because kitchen party and whatever tayari, my dear, watu wamekuja kule nyumbani Kibaha, kwetu ni Kibaha kwa mama yangu.
Watu washakuja jamani,
So it's kitu kishafanyika, kitchen party kubwa, mama kashatoa vyombo, yani inakuwaje?
na nipigaje stop?
Naambiwa stop. So nilivyosikia ile stop nikaogopa kidogo, nikaenda kwa mama, nikamwambia mama, hii kitu nimepigwa stop, yani inabidi tuisitishe.
Ndio.
Mama akaniambia hatuwezi kupiga stop, kwa sababu yani tayari unajua ile michango ya send off kashaipokea, sasa kitchen party kashafanya.
Tena kina mama wana ile kauli, nataka kunitia aibu we binti.
Yes. Oh, yani kama ulikuwepo kitchen party kashafanya. Send off ndio hiyo. Mama was like no. Yani kama nakumbuka mama kuna sentence nzito sana alisema, akasema kama kuna dhambi yoyote ambayo ilibidi ikupate, acha inipate mimi. Yani kitu hatuwezi. Yani, and because simlaumu, because ni mama ambaye imagine jamii imekuzunguka na ndio mtoto wako wa kwanza na you know.
Ah, okay.
So guess what? Nikaingia kwenye ule mtanange.
What?
It was bad. It was so bad, na ndio maana ninazunguka kuzungumza na all the girls your age, ninawaambia you better, yani you are so much better to wait upon the Lord. Waiting, kusubiri kwa Mungu kuna manufaa makubwa sana kuliko kuharakisha kwa binadamu.
Yeah.
Kwa hiyo niliingia na nilivunja rekodi by that time. Ndoa yangu ilikaa kwa muda wa miezi 11, nika divorce.
Okay.
So lile kovu la divorce ni kovu ambalo ninatembea nalo mpaka leo, hata kama Mungu alikuja kufungua milango nikaolewa tena and all that, but ni kovu ambalo lipo na natamani ningemsikiliza Mungu, natamani nisingeharakisha.
Yeah.
Kaka wa watu hawakuwa na shida kabisa, yani it was okay but it wasn't for me.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ninazungumza na msichana anayenisikiliza sasa hivi, una miaka 29, una miaka 30, 35, hujachelewa kabisa.
Ndio.
Just wait upon the Lord.
Wakati wa Mungu ni Wakati sahihi sana.
The right time, yes. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. 30 hujachelewa. Yani hakuna binadamu yeyote ambaye ana uwezo wa kukwambia, "Oh, kwa nini hujaolewa?" My dear, neema ya ndoa iko kwa Mungu pekee. It has nothing to do with you.
Ndio.
Na wewe sio mwanamke hatafuti ndoa, mwanamke anatafutwa.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo kama na wewe ni msaidizi, kwa hiyo kama unaona hakuna mtu ambaye amekuomba umsaidie, wewe kwa nini ujigongegonge kwenda kusaidia? Kwa sababu ni favor hiyo.
Ndio.
Yani kuna madini fulani ambayo Mungu amekuwekea, unaweza ukayafanya na ukawa mkubwa sana, mwanangu wa kike unayenisikiliza, na ukapaa, yani ukawa mtu mkubwa kuliko kutoa na kwenda kusaidia mtu ambaye hastahili kusaidika.
Okay.
Unakuta unakufa kabla ya muda kwa sababu umejipressure wewe mwenyewe na umejipush kuingia kwenye sehemu ambayo hutakiwi kuingia.
Ndio. Kwa miezi 11 ambayo uliweza kudumu kwenye hiyo ndoa, una chochote cha kumwambia binti ambaye leo labda na yeye anaelekea kwenye hilo?
Yeah. Don't. Yani sijui nikuelezeje, my darling daughter unayenisikiliza. Kwanza unampotezea yule kaka maisha, unampotezea muda kwa sababu yeye anakuwa anamaanisha labda, lakini wewe kwa sababu una kitu cha Mungu,
Ndio. Okay.
and I'm speaking to a person ambaye amebeba a big purpose kama wewe mwanangu unayezungumza na wewe umebeba a big purpose. Kwa hiyo very true.
Sure.
Kwa hiyo uwe makini usitoe hiyo favor.
Thank you.
Mungu amekupa kitu kikubwa sana, usikiuze kitu hicho kwa nguruwe. You are a pearl. Ndani mwako kuna kitu cha thamani. Ukikichukua hicho kitu ukawarushia nguruwe, thamani yake haitaonekana. Inabidi usubiri mtu aliye sahihi akichukue na kukivalue na kukubeba na kukupeleka panapostahili. Kwa hiyo ukiharakisha, kila siku ninasema harusi sio ndoa.
Kweli.
Tunakimbia kuvalishwa vile vinguo vya kubana, tumtafute designer, na wimbo wa kuingilia na MC mzuri and whatever, it's beautiful. But kwa nini ujiingize kwenye shimo la mateso ukiwa unasherekea?
Yeah.
Kwa sababu ni kama tuna celebrate, tunashangilia na kukupigia makofi ukiwa unaingia kwenye shimo. Mpenzi, baada ya harusi ni wewe na huyo bwana, hakuna mwingine. Ukirudi kwenu utaambiwa ndio ndoa ilivyo, rudi, vumilia.
Vumilia mama.
Kwa hiyo utajiingiza kwenye sehemu kama hiyo, maisha yatakupiga. Na duniani huku watu walivyo, especially Africa, huwa sielewi kwa nini mtu akishaanza kuelezea ana matatizo kwenye ndoa yake, tunamwambia vumilia. Watu wengi wanakufa. Kwa hiyo utaambiwa vumilia, pain utakuwa nayo wewe. Wale watu waliokuchangia, wale watu mlioserebuka nao mkacheza ndombolo ya solo kwenye dance floor, wana maisha yao. Huwezi kuwapigia simu na kuanza kuelezea I'm going through hell in my marriage, hawakuelewi.
Yeah.
Kwa hiyo ni bora, mwanamke unayenisikiliza, ni bora ukae peke yako ufanye yako, especially ukiwa na miaka 20 na 30, yani fanya yako kabisa.
Yeah.
Yani anza sasa kumuuliza Mungu kuhusiana na ndoa ukishaanza kuona una hit 40. Lakini 30, 35, 39, you're still very young, you can do a lot by yourself.
Kwa hiyo bila shaka binti kutamani kujihusisha kwenye masuala mazima ya ndoa, basi walau awe na miaka 40.
Yani kwangu mimi, honestly speaking, ukiniuliza mdogo wangu, the best, na nafikiri watu wengi watanipiga mawe, lakini mwaka sahihi wa wewe kuolewa ukiwa mtoto wa kike ni miaka 40.
Yeah. Kwa nini?
Kwa sababu tayari unakuwa umeshapita 20 ya kujaribu. Manake 20 ni age ya kujaribu. You guys are still trying life. Bado hujajua.
Okay.
Na ndio maana nikuuliza hapa, where do you see yourself in 5 years? Unajingatangata, well, I'm thinking, I'm thinking, because still bado you're searching yourself, unajitafuta.
Yeah.
Ukihit 30 ndo umeanza sasa kupata idea. 35 umejipata. Yani it's like bado, yani ni kama, yani you're doing it. Yani 35 hapo mpaka 39. 40 ndo ushafika. Yani literally huwezi ukasumbuliwa na binadamu yeyote kwa sababu huwezi kudanganyika, huwezi kutetereka. Yani unajua, yani mimi nikikutana na mtu wa miaka 20 hanidanganyi, hata nikigeuka 50 mpaka 60 hanidanganyi. So ukishafikisha miaka 40, kwa kweli wanasemaga 40 is a new, it's a certain new era. Mimi nilivyoingia 40, ni maisha fulani hivi ambayo unayaona, hata kuna milango fulani ambayo ilikuwa imefungwa inafunguka, kwa sababu Mungu anakuwa anakuaminisha, anakuamini, anajua akili zako tayari zimekuwa timamu. Kwa kuna milango, mimi kuna deals ninazipata sasa hivi ambazo Nilikuwa natamani na kila siku namuuliza Mungu, hivi kwa nini Mungu kunipatia nikiwa na 30? Mungu ananiambia you are too young, bado ulikuwa uko settled. Sasa hivi unaweza, nikikupatia kitu cha thamani unaweza ukakituliza hichi kitu na ukaki multiply. Kuna vitu ambavyo nilitamani ningevipata nikiwa 20, niliviomba mimi nikiwa na 25, eti ninakuja kuvipata leo nikiwa na 40. And I'm like, sasa hivi yani unajua unaangalia yani wala havinisisimui tena. Yani unajua gari ninaloliendesha leo, magari ninayoendesha leo ni magari ambayo nilikuwa natamani kuendesha nikiwa 25. Yani nilikuwa naangalia nasema nikipata lile ndinga watanitambua. Lakini sasa hivi it's nothing. Yani unayaona iliwepo sawa, lisiwepo sawa.
Uko sawa.
Sometimes napandaga bajaji, sometimes napanda boda. I'm okay. Whether na unayaacha daladala, kusema ukweli nilishamwambia Mungu sitaki.
Daladala. Kwa nini sasa?
Ina ni stress, ina stress kwa kweli. Kama una uwezo, binadamu yote kama una uwezo, of course tuna haya mamwendo kasi ambayo ni mazuri, lakini midaladala, nakumbuka mara ya mwisho nilipanda daladala mwanangu ilikuwa ni miaka 20 iliyopita.
Yeah. Wow.
Yani nilisema, na sio kwa ubaya, yani hata kama ikitokea sina nauli ya daladala nitatembea. Yani ni bora nitembee, nivae nguo za mazoezi, nionekane ninafanya mazoezi.
Kumbe wala una nauli.
Ina stress. Daladala ina stress sana.
Au kwa sababu utaingia alafu labda sisi tunakujua.
Kumbuka mimi nimeacha kupanda daladala nikiwa na miaka 20, like sijajulikana na mtu by that time, lakini ni ile stress ya kukutana na watu, mara huyu anakusukuma, mara huyu amekubambia, mara sijui nini.
Okay. Yes.
Kwa hiyo ni ombi langu katika jina la Mwenyezi Mungu kwa yoyote anayepanda daladala, Mungu akufungulie milango uweze kupata kabajaji kako, uweze kupata uwezo wa kupanda bajaji, kwa sababu najua kila kitu ni process. Daladala sio mbaya, inakufikisha, ni means ya transportation, lakini ninakuombea upate neema basi ya kuweza kuafford bajaji. Utaona kuna neema fulani hivi ambayo ni tamu.
Ndio.
Yes.
Mtumishi.
Yes.
Umeona kutoka kwenye first marriage
Yeah.
kuja kulink kwenye ndoa nyingine. Ulipata ugumu wowote ama uzito wowote wa kiroho kukubali ile ndoa nyingine?
Absolutely. A lot. Yani sasa hiyo, because we're speaking spirit, tuna muda kweli, yani tuna muda, uko tayari kupata darasa la hivyo?
I'm ready.
Yeah. Ugumu uko mkubwa sana. Ulimwengu wa roho uko halisi kuliko ulimwengu wa mwili, na maisha siku zote yanaanzia rohoni kwenda mwilini. Unaposema I do kwa mtu, unapomkubali mtu, unamkubali na madhaifu yake, unamkubali na ukoo wake, unamkubali na mizigo yake, na yeye anakukubali na madhaifu yako, ukoo wako na mizigo yako.
Ndio.
So when mnavyopendana, naomba muwaze hivyo vitu kwamba sio nyinyi tu wawili, kuna familia ziko nyuma yake na ukoo zake na mizimu yao, na kuna vitu viko kwako na mizimu na kila kitu.
Okay.
Yani it's like you're marrying, it's marriage. And when you talk about marriage, hatuongelei wawili tu, tunaongelea kila kitu.
Yes.
Sasa mimi nilikuja nikakutana na mtu ambaye alikuwa na maisha yake, ana watoto, ana, you understand?
Yeah. Yeah.
And so you take him along with everything.
Ndio.
And he has to take, na yeye inabidi akuchukue hivyo hivyo ulivyo. Na inabidi sasa hizo tofauti zenu, yeye ni, ana Ukinga na Umasai, mimi nina Uchaga na Uhaya, tuanze kumerge, tutengeneze lugha yetu na kabila letu.
Ndio.
It's not a joke. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nimevunja katika ulimwengu wa roho, kuna maneno mengi sana nimepokea, kuna matusi mengi sana nimepokea, kuna blames nyingi sana nimepokea. It's not a joke. Huwa naongelea hivi, na kama unanifuatilia kwenye my interviews nimeshaongea hivi sana kuhusiana na yeye.
Yeah.
Kwa kweli it's not an easy thing, na ndio maana ninasema if I knew, only if I knew, nisinge, probably ningesubiri. Yani natamani kama mwaka huu ndo ningekuwa naolewa. I'm telling you, yani ningesubiri kidogo, nafikiri things will be okay, but to God be the glory.
Ah.
Kila kitu kinatokana na mapenzi ya Mungu, and here I am, I'm happy.
The Spirit Show.